Rais nifanye nini? Na hiki ndicho ninachokifanya, kwamba lazima uhakikishe mahusiano kati ya polisi na wananchi yanakuwa mazuri, wananchi wawapende polisi. Leo hii polisi hata akipata shida unakuta watu wanashangilia. Tunataka polisi akipata, hata kama kapata ajali ya pikipiki, tunataka wananchi waende pole bwana, wamuone kama ni msaada wao, rafiki yao, mwenzao. Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini la pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie, kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo, na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya, nitataka tukae kwa ujumla, tukae tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume, yapi tunaweza tuka incorporate. Kwa mfano wanasema haki jinai, wale wazee wameleta, wameandika andiko zuri sana, wanasema ni vema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Unajua ikiwa force ujeshi unakuwa mwingi, Ehe, nguvu inatumika.
Nguvu inatumika.
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kusaidia ili tujue pamoja na training. Tukilizungumza tu kwamba ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana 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 katika hilo. Lakini la pili ni mambo ambayo sheria ipo, iko clear. Ukamataji, ukamatweje? Unakwenda kumkamata mtu ana kesi ka misdemeanor. Maana katika sheria tuna kesi za tofauti. Kuna kesi felon ni kesi kubwa na misdemeanor ni kesi ndogo ndogo tu. Lakini unakuta taji ule wa nguvu inazidi kidogo. Lakini tunapojadili haya yote tufahamu kwamba hatima ya nchi yetu ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania.
Kwa watu namna ya ukamataji. Ili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikaambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na tuna jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana yake mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Ya nini uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana na IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hatutaki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu. Akiwaona polisi anasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleza na mnajua yeye hajui. Kwa unapokwenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako ukataona bwana, wewe bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea huo. Kwa hiyo huu mwingine huu ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi iwe inayefanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti. Unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki, na kwa kweli nadhani na lenyewe ndio limechochea chochea sana kuleta wananchi baadhi kuwachukia polisi, lakini polisi hawa hawa ndio wanaofanya kazi nzuri mpaka huko mtaani tunaishi kwa usalama.
Tuje na makubaliano ya hatua za kuchukua. Why hizi kelele? Sasa wakati sisi tunasema viongozi tunaomba wananchi watupe walinde amani, wao wa kelele yao wanasema tunataka haki. Hii haki ni nini? Ni tafsiri pana na kila mmoja anaweza kueleza kwa namna yake, na mtu anapoieleza, kila mtu ataeleza kwa namna anavyoguswa na alichotendewa ambacho anadhani sio haki. Tulitegemea huko siku za nyuma kwamba mtu akisema hajatendewa haki amepelekwa mahakamani, alafu anaona hakimu amehukumu kesi kinyume na ambavyo alitarajia au anahisi kwamba kupata haki. Kule kuna remedy. Mtu asipoona, akiona hajatendewa haki atakata rufaa. Sasa wananchi huko kote hawataki kufika, wameamua wao, wakiona tu hawatendee haki kwenye macho yao hivi, wanaachana nayo, wanachosema tu wanaanza kupiga kelele, watendewe haki, watendewe haki. Sasa hii ni duniani kote, atendewe haki, atendewe haki. Kwa hiyo mimi rai yangu Ni kwamba lazima tuje tufanye reform kama chombo, vyombo vyetu vyote tufanye reform. Kwanza tueleweshane. Hivi wananchi wanaposema haki, haki ni nini in terms ya sisi, in terms ya sisi polisi, in terms ya magereza, in terms ya wahamiaji? Yaani mimi nazungumzia sekta ambazo katika wizara yangu. Mtu anaposema hatendei haki, ni kitu gani hicho? Mathalan kwa polisi, madai ya kwamba watu wakidhamana, yaani dhamana ni kitu kinapatikana mpaka utolewe rushwa. Madai ya rushwa ni makubwa, kwamba bwana hutoki mpaka utoe rushwa. Lakini pia kubambikiziwa kesi. Yaani kuna kelele kubwa sana kubambikiziwa kesi. Na askari wetu hawa wadogo, huwezi kukuta ofisa amefanya hicho, kwanza ofisa afiki huko chini. Kuna vijana kwa vijana huko wana mambo yao huko chini huko. Alafu jambo linachongwa hivi linakuja kituo cha polisi. Ikifika pale tayari OCD, OCCID nani akishalipokea limesukwa sukwa huko. Unakuta vijana wewe huko mtaani wanajua wanachogombania. Kwamba huyu jamaa bwana kila siku anatukamata anatuchangisha hela ya bodaboda, sio yenyewe apate hela na nini na nini, wana vigomvi vyao vijana kwa vijana. Na vijana wetu hawa, polisi wetu vijana, na wale wako mtaani wale vijana hawa wamesoma, wale nao wamesoma. Kwa hiyo lazima kwa jamaa tulie yetu. Tulimpa juzi tena tunampa leo. Sisi bwana ikubali, hii sio haki, sio haki. So kuna kelele nyingine unaweza ukaziona hazina msingi, lakini kama viongozi ni vizuri kufuatilia na kuangalia kati ya vijana wetu walioko huko chini na vijana wetu raia ambao wako kule mtaani. Watu wanasigana. Na huko mtaani huko na kwenye kulikaa kumejazana wasomi. Kwa hiyo unapomkuta umevaa combat, halafu unamkuta raia, wewe unafikiri ile combat yako na crown ndio imekupa power ya kufanya unachotaka. Ujue huyu naye anauelewa kama ulivyo wako wako, amesoma kama wewe, halafu wewe unataka kumintimidate, unataka kudisregard haki zake, hutaki kumsikiliza, na wengine hata kupigwa pigwa. Mimi nadhani that's not the police we want nowadays. That's not the police. Polisi ya sasa ijue tuna watu wasomi, hao hao wako huko ndani, hao hao ndio watu wema, hao hao ndio wahalifu. Kwa namna ya kudili nao ni lazima tufanye kazi zaidi ya kawaida.